Kifo cha mamangu mimi sikielewi. Mama yangu hajajinyonga.
Mamangu itakuwa alijua tu anakufa kwa sababu kwanza aliniaga kabisa, mara aliniambia mdogo, mimi nataka, mimi naenda, chunga wadogo zako.
Baada ya kuwepo na taarifa zenye utata mtaani kwamba kuna mwanamke mmoja, mama watoto watano, mkazi wa Bara jijini Arusha, kwamba amejinyonga baada ya kutoka kwenye ubarikio, huku taarifa hizo zikiendelea kusema kuwa baada ya kujinyonga ndugu wa karibu walimchukua na kumkimbiza hospitali. Hata hivyo, maswali yakawa mengi mtaani, iweje ajinyonge na ndugu wauchukue mwili kabla jeshi la polisi kufika? Baada ya kuwepo na utata wa kifo cha mama huyo, mpaka nyumbani kwa mama huyo na kuzungumza na watoto wake ambao wametupa taarifa mbili kinzani, mmoja akieleza mama yake alishikwa na presha na ndiyo iliyopelekea kifo chake,
Ila kujinyonga ni pressure ile, maana tulitoka kwenye sherehe vizuri, tulikula vizuri, tukaja nyumbani fresh. Kwa hiyo yani kuna ka pressure tu ilimpanda.
huku bintie akitueleza kwamba mama yake alikuwa mzima na alikuwa hana presha.
Hapana. Hajawahi kuumwa pressure. Hajawahi.
Mimi naitwa Tajiri Mohamed. Sawa. Swala la kujinyonga kwa mamangu, mamangu hakujinyonga. Sawa bana. Mamangu hakujinyonga, mamangu alishikwa na pressure. Sawa? Akadondoka. Kwa sababu ukisema amejinyonga, unaweza ukatuonyesha ushahidi kwa alijinyonga na kamba gani sasa? Wala hakujinyonga. Mimi ndo niliompeleka hospitalini, nikamfikisha mapokezi, ndio akakata moto pale mapokezi. Nilipomfikisha pale ndio akafariki pale pale mapokezi. Lakini hakujinyonga. Sawa bana. Kwanza tulikuwa tunajitahidi kwa ajili ya gari inakimbizwa mbaya kabisa kumuokoa maisha yake. Ila hakujinyonga, ni pressure ile. Maana tulitoka kwenye sherehe vizuri, tulikula vizuri, tukaja nyumbani fresh. Kwa hiyo yani kuna ka pressure tu ilimpanda. Kwa sababu ukiniambia mtu amejinyonga, kuna mtu anajinyonga asitoe hata ulimi nje au asing'ate ulimi.
Na mchana mzima alikuwa
Ni mzima kabisa, hana shida yoyote. Kwa hiyo huwezi jua kama ni mamangu itakuwa alijua tu anakufa, kwa sababu kwanza aliniaga kabisa, mara aliniambia mdogo, mimi nataka, mimi naenda, chunga wadogo zako. Kauli ya mwisho alioniambia, mimi naondoka, chunga wadogo zangu. Kwa hiyo ukiniambia amejinyonga, kwa dakika hiyo hiyo amejinyonga saa ngapi mzee? Tushindwe kumuokoa.
Furaha yake kwa siku ile ilikuwa kiasi gani? Kwa sababu
Alikuwa na furaha kinoma, ni mbaya kabisa, wala hana chuki na mtu wowote ilikuwa kabisa.
alianza kuzidiwa mida saa ngapi?
Usiku saa 5, saa 5 ya usiku watu wanashusha taarifa. Unajua nimeshakwambia watu, kuna watu wanakupenda, kuna mwingine hakupenda, anakutafutia tu doa, yani kukuchafua. Sawa bana, lakini sio kweli hayo maneno. Kwani mimi si mama yangu nitaficha kusema amejinyonga, nitaficha itanisaidia nini? Hiyo laana si nitabeba mimi? Mamangu hajajinyonga.
Wanasema ulikuwa na mgogoro naye. Sasa
Wala mimi sina mgogoro na mamangu kabisa. Haijawahi tokea kabisa. Mamangu hajajinyonga kabisa. Kabisa. Mamangu hajajinyonga, mamangu labda ni pressure ilimpanda labda. Sasa hawajaweza kumpima kwa sababu mtu alishafika mapokezi pale ameshakufa, utampima nini sasa mtu? Sisi tulipewa tu karatasi, tukaenda tukaambiwa tumpeleke tukamhifadhi. Taarifa ambazo sio za kweli mzee. Maana hata nikakuonesha sehemu ambayo watu wanasema amejinyonga, nikakuonesha sehemu ameangukia, ukifafanisha huwezi amini. Utaniambia mtu anajinyongaje kwa hapo?
Nasema hivi, kifo cha mamangu mimi sikielewi. Mama yangu hajajinyonga. Hiyo ni moja. Pili, mamangu hajapigwa na mtu yeyote. Mimi nilikuwa naye mpaka dakika ya mwisho. Tumetoka kwenye sherehe vizuri na amani. Hajapigwa, hajajinyonga. Mbia, lakini ninachokijua ndio huo ukweli. Mamangu hajapigwa na mtu yeyote wala mamangu hajajinyonga. Niliroho tu ametupiwa basi.
Alitokea wapi?
Hapana. Nimeongea na mamangu mpaka saa 6. Hana shida yoyote.
Aliwaga kabisa.
Kabisa mimi nimeagana naye. Mimi hakuniaga. Alichoniambia, mwanangu chukua hiki kitenge chako ambacho nimechukua kwenye sherehe, kichukue nenda nacho nyumbani kwako. Nikamwambia mama akibaki nitakuja kuchukua kesho asubuhi. Akanikazia, hapana, kichukue tu. Ndo neno tu mimi ameniambia. Baada ya hapo mimi naenda nyumbani. Nimefika nyumbani nimekaa hivi kidogo, ndo mtoto wa dadangu anakuja ananiambia, Bibi kadondoka. Kabisa ukumbini tumeenda kupiga picha, tumeenda, haumwi popote, kanisani ameenda, sadaka ametoa, haumwi popote.
Mimi sina cha kusema kwa sababu huyu mama kwenye sherehe nilikuwa naye, tumekula vizuri, tukaachana. Mimi nakaa ng'ambo ya lami pale CCM, mimi ni mwenyekiti wa mtaa ule. Basi tukaachana. Kwa hiyo sikuweza kujua baadaye, kesho yake asubuhi ndio napata taarifa kwamba mama kafariki. Hapo sasa kila mtu ametaharuki kwamba mtu nilikuwa naye tumekula naye chakula, kumbe kifo ni kitu cha ajabu. Basi ndio na mimi sikuweza jana kuja, leo ndio nimekuja. Kwa hiyo mimi siwezi kupata habari, mtu anayejua zaidi huwa mwenyekiti wa mtaa, ndio rais wa mtaa huu. Yeye ndio anaweza akapata habari za kweli. Shauri wale wanaotoa wanaozusha sababu nani anayesikilizwa zaidi ni yule ambao mauti ilimkuta akiwa na marehemu. Yeye ndio anafikiri ana taarifa na feedback ya kutosha kuhusu marehemu. Mimi naona kwamba tu face kwenye sauti ya huyu bwana kwamba yeye anajua nini kuhusu mama yake mzazi. Ni amedondoka au ni hasira zimemsibu au namna gani? Yeye ndio anaweza, ndio alikuwa mtu wa karibu na yeye. Kwa hiyo mimi nikisema upepo ambao unasemwa na watu, mimi hiyo hainiingii. Mwenye kusema kauli ya mwisho ni huyu bwana.